Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la hisabati na tuendelea na mwendelezo wa mada yetu ya geometry. Leo tutaangalia kipengele cha eneo la mraba. Shughuli namba 4, nataka kutafuta eneo la mraba kuhesabu miraba. Kutafuta eneo la mraba kuhesabu miraba. Hatua ya kwanza, utachora mraba EFGH wenye miraba 7 katika ulalo 7 katika wima wenye karatasi, kwenye karatasi ya miraba au karatasi ya grafu. Kwa hatua ya kwanza tutaka kuchora mraba ambao ni EFG wenye miraba 7 katika ulalo na katika wima pia kuwe na milalo 7. Hatua ya pili, utahesabu miraba yote katika miraba EFGH. Tuangalia katika mchoro wetu hapa wa karatasi ya grafu wa mraba. Tumeambiwa kwamba katika mstari wa ulalo na wima tuweze kuchora miraba 7, na katika E F H E F G tunaweza kuhesabu ni miraba mingapi ipo ndani ya duara letu la mraba. Tutaanza kwa kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Hiyo ni jumla ya miraba iliyo katika mche wetu mraba hapa. Kwa idadi ya miraba ni sawa na eneo la mraba. Ukichukua tena 7, miraba 7 ukizidisha na miraba 7 utapata jumla ni 49. Na vile vile idadi ya miraba katika mraba wetu ni 49. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba idadi ya miraba ni sawa na eneo la mraba. 4, katika mraba EFGH idadi ya miraba yote ni 49 kama tulivyokwisha kuhesabu. Kwa hiyo eneo la mraba ni miraba 49. Hiyo ndio eneo ya mraba wetu. Na hata kama ukichukua 7 ukazidisha kwa 7 bado utapata jibu ni 49 kulingana na idadi ya miraba tuliyokwisha kuihesabu. Mfano wa kwanza, unaambiwa kutafuta eneo la mraba kwa kutumia kanuni ya vipimo. Tunaweza kupewa mraba ambao una sentimita 7 katika upana na urefu pia una sentimita 7. Njia ya kwanza tunapewa kanuni ya kutafuta eneo la mraba ni upande kuzidisha na upande. Tunaona kwamba ili kuweza kutafuta eneo la mraba utachukua upande utazidisha kwa upande. Kutafuta eneo la mraba utatumia kanuni na vipimo ambayo sentimita 7. Eneo la mraba ni upande mara upande, na tunajua kwamba upande mmoja ni sentimita 7. Kwa hiyo eneo la mraba ambao ni upande mara upande utachukua sentimita 7 ukizidisha sentimita 7 ambayo sawa na sentimita 49. Kwa hiyo eneo la mraba ni sentimita 49. Mfano wa pili, umbo la dirisha lina urefu wa sentimita 70 na upana wa sentimita 70. Tafuta eneo la dirisha hilo. Njia, hatua ya kwanza, uso wa dirisha hili ni mraba. Upande wa kwanza una urefu wa sentimita 70 na upande wa pili una upana wa sentimita 70 kama inavyoonekana katika mchoro wetu hapa. Upana sentimita 70 na vile vile urefu una sentimita 70. Eneo la mraba ni upande mara upande. Kwa hiyo utachukua sentimita 70 ukizidisha sentimita 70 ambayo itakuwa ni sawasawa na sentimita 4900. Kwa kuchukua 70 kuzidisha kwa 70 sawa na 4900. Kwa hiyo dirisha lina sentimita 4900. Kipeuo cha pili. Mfano wa tatu, tafuta eneo la mraba ufuatao. Tumepewa mraba hapa chini, tunaomba tutafute eneo la mraba. Mraba yetu ni MNPO. Tafute eneo la mraba huu. Tunaweza kupewa kwamba urefu una sentimita una mita 18, vile vile upana una mita 18. Na tunajua kwamba njia ya kuweza kutafuta eneo la mraba ni upande mara upande. Tukianza na njia yetu, upande wa mraba MNOP ni mita 18. Eneo la mraba ni sawasawa na upande mara upande. Hiyo ndio kanuni ya kutafuta eneo la mraba. Kwa hiyo utachukua mita 18 utazidisha na mita 18 ambayo sawa na mita 324 kama inavyoonekana katika mfano wetu. Kwa hiyo eneo la mraba ni sawasawa na mita 324. Mfano wa nne unaona kwamba eneo la mraba ni sentimita 576. Tumekwisha pewa eneo la mraba. Tafuta urefu wa upande wake. Unaambiwa kwamba tumepewa eneo la mraba, lakini tunatakiwa kutafuta urefu wa upande wa mraba huo. Tukiwa na njia, eneo tumepewa ni sentimita 576, upande hatujapewa, kwa hiyo tunatafuta upande wa mraba huo. Na tunajua kwamba kanuni ya kutafuta eneo la mraba ni upande mara upande, ambao sawa na eneo la mraba. Kwa hiyo tunachukua eneo la mraba ambalo ni sentimita 576 ni sawa na upande mara upande. Kwa hiyo utachukua upande mara upande, utaweka, utatafuta kipeuo chake cha pili, na vile vile sentimita 576 utatafuta kipeuo chake cha pili. Kwa hiyo utachukua kipeuo cha upande mara upande ni upande ambao sawa na sentimita 24 kuzidisha na sentimita 24 ndio utapata 576. Kwa hiyo kipeuo cha 576 ni sentimita 24. Kwa hiyo kumbe upande wa duara au wa mraba wetu, upande wa mraba wetu ni sentimita 24 kutokana na eneo ambalo tulipewa katika swali letu. Na baada ya hapo tutaangalia eneo la pembe tatu. Shughuli namba 5. Unaweza kutafuta eneo la pembe tatu kwa kuhesabu miraba. Hatua ya kwanza, utachora mraba LMNO kwenye mraba 6 kwa 6 katika karatasi ya grafu. Pia utachora mstari kuunganisha LN ili kupata pembe tatu mbili LMN na LON. Tatu, hesabu miraba kamili na miraba ambayo ni nusu katika pembe tatu LON. Miraba iliyo kamili itakuwa 15, miraba iliyo nusu itakuwa miraba 6. Tahesabu miraba ambayo ni kamili katika pembe tatu yetu hapa. Tazama pembe kamili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tutahesabu tena upya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hiyo ni idadi ya miraba iliyokamilika katika pembe tatu yetu. Vile vile tunataka kuhesabu pembe miraba ambayo haijakamilika katika pembe tatu yetu. Tutaanza na huku juu ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunaona kwamba kumbe idadi ya miraba iliyokamilika kwenye pembe tatu yetu iko 15 na ile ambayo haijakamilika iko 6. Na baada ya hapo tutachukua nusu miraba miwili. Tunaona kwamba nusu miraba miwili hufanya mraba kamili mmoja. Ukichukua nusu mraba mmoja ukaunganisha na nusu mraba mwingine itakuletea mraba mmoja ambao ni kamili. Kwa nusu miraba ipo 6 ambayo ni sawa na miraba mitatu. Ukichukua nusu ya miraba 6 ukaiunganisha Utapata miraba mitatu ambayo imekamilika. Kwa hiyo nusu miraba sita ni sawa na miraba kamili mitatu. Jumla ya miraba utachukua 15 ambayo ilikuwa ni miraba iliyokamilika, ukijumlisha na miraba mitatu iliyokamilika baada ya kuunganisha zile nusu sita tulizozipata katika umbo letu, ambayo itakuwa sawasawa na 18. Kwa hiyo eneo la pembe tatu LON ni sawa na miraba 18 kutoka katika karatasi ya grafu yetu kama tulivyoona hapo awali. Eneo hilo ni sawa na eneo la pembe tatu LMN. Tuangalie mfano wa kwanza, namba tafuta eneo la pembe tatu PQR kwa kutumia kanuni. Tumeweza kupewa eneo la pembe tatu ambayo ni P, Q na R. Tutumie kanuni kutafuta eneo la pembe tatu hili. Tunaweza kupewa sentimita 6 na kitako sentimita 8. Kwa eneo la pembe tatu ni sawasawa na nusu uzidisha na kitako zidisha kwa kimo. Kwa kitako tumepewa ni 8, sentimita 8 na kimo tumepewa sentimita 6. Kwa hiyo tutachukua eneo la pembe tatu ambao ni nusu kizidisha kwa kitako zidisha kwa kimo. Kitako tumeambiwa ni sentimita 8, kwa tutachukua nusu zidisha kwa sentimita 8 zidisha kwa kimo ambayo sentimita 6, halafu utarahisisha. Ukichukua 2 ukagawanya kwa 2 gawanya kwa sentimita 8 itaingia mara, utachukua 1 zidisha kwa sentimita 8 zidisha kwa sentimita 6 chini ya 2. Kwa hiyo ukichukua 1 jumlisha sentimita 8 jumlisha sentimita 6 utapata 40, sentimita 48, lakini itakuwa chini ya 2. Kwa hiyo utachukua 2 utagawanya na 48, sentimita 48 ambayo utapata sentimita 24. 2 kugawanya kwa 48 unapata 24. Kwa eneo la pembe tatu PQR ni sentimita 24. Mfano wa pili unaambiwa kutafuta eneo la pembe tatu yenye kimo cha mita 10 na kitako cha mita 15. Njia, kimo umepewa ni mita 10, kitako umepewa ni mita 15. Lakini eneo la pembe tatu tunatafuta kutumia kanuni ya nusu mara kitako mara kimo. Nusu kitako tumepewa ni mita 15 na kimo tumepewa ni mita 10. Kwa hiyo utachukua nusu zidisha kwa 15 zidisha kwa mita 10, na baada ya hapo utachukua 1 kuzidisha kwa mita 15 zidisha kwa mita 10 ambayo itakuwa ni mita 150, lakini usisahau kuweka chini ya 2 kwa sababu 2 bado haijagawanya hii namba. Kwa baada ya kugawanya 2 kugawanya kwa 150, jibu lako itakuwa ni 75. Kwa hiyo eneo la pembe tatu ni mita 75. Lakini pia kwa njia rahisi unaweza kugawanya hili swali katika hatua hii. Unaweza kuchukua 2 ukagawanya kwa 15 au 10, na baada ya hapo ukazidisha namba zitakazobakia na itakuletea moja kwa moja jibu ambao ni 75. Baada hapo tuangalie mfano namba 3. Unaambiwa tafuta eneo la pembe tatu KLM. KLM, tafute eneo la pembe tatu KLM. Njia, kwanza kitako umepewa ni KM, KM ambayo sasa sentimita 26. Kimo ni LN, LN ambayo sentimita 12 kama inavyoonekana katika mchoro wetu. Na unaambiwa kutafuta eneo la KLM. Utatumia njia au kanuni yetu ambayo inasema kwamba eneo la pembe tatu ni nusu mara kitako mara kimo, na kitako tumepewa ni sentimita 26 na kimo ni sentimita 12. Kwa utachukua 12, utachukua nusu kuzidisha na sentimita 26 zidisha sentimita 12, na baada ya hapo utarahisisha Swali lako na kupata jawabu. Baada ya kuangalia mifano hiyo mitatu, hapo tunapofikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.
Purchase your tracks today.